Nataka nikuambie tunabadilisha matokeo kwa jina la Yesu aliye hai. Mama yake Musa alikata tamaa na alilia kilio mara mbili damu. Kilio cha uchungu na kulia cha kupoteza kwa mateso haya bure. Na maandiko yanasema hata binti Farao akasema watoto hawa ni watoto wa Waebrania, alijua. Kwa hiyo Musa hakupewa jina, tukubaliane asubuhi ya leo. Hakupewa jina, maana tayari ni mauti. Jina likatolewa na mpagani. Leo tunasema Musa, Bwana nakuambia hivi, hata kama miungu ya kwenu walikupa jina, wewe ni wakubaki pale pale. Kwa jina hilo hilo tunachomoka kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina hilo hilo tunatoka kwa jina la Yesu. Musa, matokeo ya jina Musa ni sababu ya kukata tamaa. Ni sababu ya kukata tamaa. Injili ya Yohana sura 14 mstari wa 30. Yesu akaacha neno la kinabii na ni kama usia kwa wanafunzi wake. Akawaambia, mimi najua yuaja mkuu wa ulimwengu, lakini hana kitu kwangu. Mimi najua yuaja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu. Mimi najua yuaja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu. Usizimie matukio yanayoendelea kutokea kwenye uso wa dunia, lakini Yesu ameshashinda. Yesu ameshashinda. Yesu ameshafanikiwa kushinda kifo na kaburi. Kwa nini unazimia moyo? Ufunuo sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Sinema ya kuimaliza dunia inatajwa kwenye huo mstari. Wakati kitabu cha Ufunuo kitaachilia mapigo 21 ya kuimaliza dunia. Moja kati ya mapigo kwenye sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema yeye aliyeketi kwenye kiti cha enzi akanyanyuka na amempanda farasi mweupe na anauta, tena akapewa taji, akatoka apate kushinda, tena apate kushinda. Naomba nikuulize, kuna mtu anachukuaga kombe kabla ya kucheza mechi? Kuna mtu anachukuaga kombe kabla ya kucheza mechi? Hivi msimu wa mwaka jana wa Yanga wangesema tuna timu bora, tupeni kombe letu, tumalize tu tucheze ligi tumalizie. Watu wangewaelewa. Mungu anayo majibu. Mungu anayo majibu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Watu wengi tunaishi kwenye mazingira ya kukata tamaa. Na hujaanza wewe, mimi sikulaumu. Unajua ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 10, story ya Musa, watu wengi tunamsoma Musa, tunamhubiri Musa. Lakini nikwambie Musa ni matokeo ya kukata tamaa. Alizaliwa kipindi ambacho roho ya mauti imetangazwa na mfalme wa Misri. Naomba nikuulize swali, mzee wa kanisa. Farao aliposema watoto wa kiume wauawe, wewe ungemzaa na mama Maundi mtoto wako wa kiume, ungempa jina? Yaani kipindi ambacho dola imetangaza ni kuua, ungempa hata jina huyo mtoto? Si unajisumbua kumpa nini? Kwa hiyo mimi naomba tukubaliane na wewe, hii ya kwangu binafsi. Musa alipewa jina na wazazi wake? Hakupewa jina. Usinikatalie. Yaani yule mama alipojifungua tu kuona wa kiume, jina likafa pale pale automatic, maana atakufa. Hata tukimpa tutajisumbua. Kuna watu wanatembea kwenye hiyo hali. Ni kama basi tu nasindikiza wengine. Sio kweli asubuhi ya leo yako majibu. Sio kweli asubuhi ya leo yako majibu.